Sema kwenye madhabahu za Moshi kule, madhabahu za Dar es Salaam, kwenye kamati mbalimbali nilizowahi kushiriki, lakini safari hii ikawa ni kwa mwanangu mwenyewe. Sasa sijui nitafanyaje baba mchungaji. Nilikuwa nafikiri Dini angalikuwa hapa. Dini ndiye mchungaji wangu, na bahati mbaya baba sijui amepata shida gani, alikuwa lazima afike. Na fungua toa hiyo. Na wamenipa ile 10% ya sehemu ya shughuli ya zile fedha zilizotumika hapa ndani nizipeleke kanisani. Lakini kwa kuwa nafahamu Radio Upendo iko hapa, kwa kuwa nafahamu Radio Tumaini iko hapa, nikasema wakati wa Mungu umefika, kamati zitakazokuja hasa kwenu mlioko hapa zikajue kwamba kuna sababu ya kumtolea Mungu fungu la kumi. Kamati yangu nilipowaambia hivyo walitaka kubudget, nikawaambia hapana, Mungu hapigiwi kwenye budget. Nyie endeleeni, hiyo 10% itakayopatikana itapatikana tu. Wakaniambia, mzee, tumeshaweka makisio. Nikawaambia Mungu atajitetea mwenyewe. Yale makisio yamevuka na 10% ikapatikana. Sasa baba, sijui utafanyaje. Hii cheki imeandikwa kwa KKKT Usharika wa Kariakoo. Unaipokea mchungaji wa KKKT Kijitonyama. Ukienda ukitaka kufanyaje ni juu yako. Baba, mwanangu ameruhusu na kamati hii nikukabidhi cheki hii yenye kiasi cha shilingi 2,548,000 kama 10% ya mambo yale yaliyotumika hapa ndani. Asante sana kamati, asanteni sana kamati, asanteni sana.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mzee Mariki ni mzee wangu wa kanisa, ni mzee smart, retired but not tired kabisa, mwenye uwezo mkubwa katika kufikiri. Amekuwa mzee wetu wa baraza kwa vipindi kadhaa, amekuwa katibu wa baraza mara kadhaa katika usharika wa Kariakoo. Nimekuwa mchungaji wa usharika huo kwa miaka 9. Nimekaa na mzee Mariki kama baba yangu na kama mzee ambaye ametusaidia sana katika usharika, na ni wazee ambao tunasema ni wazee wanaosimama katika maadili ya kanisa. Mzee Mariki, inawezekana sasa ukawa misionari wa kwanza kuleta habari hii njema ya kamati zote zitakazofuata baada ya leo, na MC huyu akiwa shuhuda, akiendelea kila mara anapoitwa kwa ajili ya kazi yoyote ya MC, ataendelea kuwakumbusha juu ya kutoa sadaka ya fungu la kumi. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Mungu wetu ni Mungu anayedhihirika mno katika dhabihu na sadaka. Kwa hiyo Mzee Mariki na familia nzima na Neema na kamati yako, sisi wachungaji na kanisa tunakupongeza. Haya ni mafundisho na theolojia ya kusisitiza kwa kila mtu ili tuweze kufika mahali pa kumfahamu na kumpenda Bwana Mungu wetu kwa roho na akili na kwa nguvu zetu zote. Mzee Mariki, kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya diocese na kwa niaba ya usharika wa Kariakoo, ninapokea kwa moyo wa shukrani sana sadaka hii, nikiitakia nyumba yako baraka. Nguvu ya Mungu na amani ya Mungu iendelee kuwafunika. Mungu aendelee kuwatetea na Mungu amsaidie Neema katika safari ya maisha mapya ambayo anakwenda kuanza. Mkono wa Bwana uende pamoja naye. Yule Mungu aliyemtangulia Musa na Yoshua akaigawanya bahari ya Shamu na kugusa miamba ikatoa maji. Neema, safari ya maisha yako, Mungu atangulie mbele za uso wako.
Katika mambo yote. Wanaoamini pamoja nami wangepiga tena makofi ya shangwe na vigelegele. Na sasa Wakristo msimame tuombee sadaka. Ndiyo, hili ni jambo la kimisionari na ni jambo la kufundisha ulimwengu, na kila kitu lazima kiwe na mahali pa kuanzia, na historia itaandikwa ya kwamba kwenye send off ya Neema kamati zote zinazoanzia Dar es Salaam, na kitu kikianzia Dar es Salaam kinafika mpaka mwisho wa nchi, wataendelea kutoa sadaka ya fungu la kumi. Tutulie tuombe kwa ajili ya sadaka hii. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, asante kwa ajili ya dhabihu na sadaka hii ambayo watoto wako wameleta. Hii ndio sadaka ya fungu la kumi, zaka kamili ya bajeti ya sherehe yote ya send off ya Neema Mariki na familia hii ya mzee Mariki, na wameona vyema pamoja na kamati kuitoa sadaka hii. Nami niliye mchungaji na kuhani ninaipokea dhabihu na sadaka hii nikiibariki, e Bwana, na uitume ikaifanye kazi yako. Wabariki watoto wako walionyoosha mikono yao, wote waliochangia katika harusi hii. Ninaombea mipango yao ya muda mfupi na ya muda mrefu, naombea kazi zao, naombea maisha ya watoto wako. Nasimama kinyume na kukemea yule alaye na madumadu na parare na nzige na kutu na wezi na wanyang'anyi.
Oh yeah, direct ni sherehe yako kupitia Cheni TV. Jina langu ni Romy Joyce. Thanks man behind the camera ni Mbogo himself. Tuko kwenye usiku wa bidada Neema ambao huko maeneo ya Sinza kwa ajili ya kufanya vitu fulani hivi vidamshi kwa ajili ya kumbukumbu ya maisha yake. Anakaribia kuingia kwenye ndoa takatifu, lakini wazazi wake wameamua kumfanyia pre-wedding. Hatusemi send off kwa sababu send off ina maana mbaya sana. You send it off means she's not allowed to get back home, lakini hii ni pre-wedding. Mambo Neema?
Poa.
Poa kabisa.
Ndio.
How was your day?
Good.
Ratiba yako leo ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri sana. Sababu nimetoka nyumbani, nimemshukuru Mungu, nimetoka hapo, nimeenda salon.
Kweli umeshukuru Mungu
Kweli, kweli, kabla kila kitu nilisali kwanza.
kwa leo ama siku zote?
Kila siku.
Okay.
Lakini leo pia ilikuwa zaidi.
Okay.
Yeah, nimetoka hapo nikaenda salon, yeah, then nimekuja hapa.
How like umeget treated vipi leo siku ya leo?
Very good.
Were you expecting this?
Yeah.
Kwa sababu tunazoea kila siku, I mean ikiwa siku ya sherehe yako watu wanakutreat kama queen. Was it like that?
I was a queen today.
And you always a queen in your own world.
Yeah. Yeah.
Una nini cha kumwambia Mungu siku ya leo?
Namshukuru Mungu na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu wengi wanatamani kuwa na siku kama hii ya leo lakini hawapati. Mimi ni nani nimeweza kuipata siku hii ya leo, kwa hiyo nashukuru sana. Namshukuru sana Mungu.
Okay, una muda gani kwenye mahusiano na mchumba, I mean mume wako mtarajiwa?
More than 5 years.
Jesus, kweli 5 years ama unatuambia tu?
Yeah.
Where did you guys met?
When we were high school.
Na mahusiano yenu safari yenu ya mahusiano ilianzaje?
Yeah, ilianza vizuri tu, yani ilianza hivyo, yeah.
Okay, siku ya leo una maids wangapi?
Wanne.
Nini maana ya maids? Labda kwako wewe uliamua kuchagua maids wanne kwa nini na ulizingatia nini hasa?
Mimi nilichozingatia kwanza nilikuwa ni wadogo zangu, alafu nawapenda na nilikuwa siku zote nasema kwamba ikiwa siku yangu nataka wadogo zangu hawa na hawa wawe maids wangu.
Wataweza kusolve mambo ya kivurugiko, kwa mfano yani mkiumba?
Yani hawezi kuyumbisha kitu.
They are flowers, you know.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa maua katika
Kwanza wewe mwenyewe unaonaje? Hebu angalie kwanza pale. Unaona kuna mtu ambaye anaweza kaangusha kitu?
Mimi sioni. I'm also single. Bridesmaids. Okay, Neema, kwa nini umeamua kuolewa ukiwa na, tujue kwanza una umri gani sasa hivi?
Mie na 28.
Je, ulipanga kwamba ukifikisha miaka 28 ndio uolewe ama just hivyo tu?
Sikuwahi kufikiria kwamba nikiwa na miaka fulani nitaolewa kwa sababu hiyo ni anajua Mungu. Yeah, sikujua kama itafika umri hii ni umri gani kwamba nitaolewa. Lakini nilikuwa najua kwamba naomba Mungu itokee siku kama hiyo niweze kuolewa.
Lakini kama kawaida mwanadamu huwaga anasema mi bwana kwa sasa hivi miaka 20 siwezi kuolewa, 21 siwezi kuolewa, labda at least nijifikirie fikirie ikifika 23 ndo niolewe.
Mimi nilikuwa naomba kabla sijafikisha 30 nishaolewa.
Na Mungu katenda miujiza.
Yeah.
Jamani. Okay, una nini cha kumwambia mama yako labda kama bado yupo na babako?
Naweza kumwambia mamangu kuwa nampenda sana popote alipo, ajue kwamba nampenda, na babangu pia nampenda sana.
Kamati ya leo imejipangaje?
Kwa upande wako unavyoiona wewe, mashambulio yapo?
Yani hata siwezi kuongea kwa sababu nimejipanga. Yani nimejipanga vibaya sana.
Na unategemea labda kuingia kwa umejifunza kucheza ama hapo hapo vitajulikana tu?
Yani uko kucheza usiongee kwa sababu yani ni professional.
What's your favorite thing kwa mume wako? Tofauti na yale mambo mengine. What's your favorite thing?
Ana hofu ya Mungu na ana upendo.
Ana hofu ya Mungu au hana?
Anayo hofu ya Mungu.
Una plan kuna watoto wangapi? Inshallah Mungu akijalia.
Watoto ni mipango ya Mungu, siwezi kusema.
Sasa Mungu akijalia wewe
Jalia watatu. Yeah.
sio sita. What command yake mumeo ni ngapi?
Hiyo hiyo.
Watatu. Nikutakie jioni njema. Naomba ukitoka kwenye sherehe kama utakuwa umevuruga nitakunyoosha.
Usijali.
Kubaliana.
Mimi nitakunyoshea.
Tumingo, hii ni sherehe yako na hawa ni bridesmaids. Bridesmaids wa leo wamechangamka. Unaitwa nani?
Irene.
Nani?
Mima.
Mima.
Dolly.
Kiki.
Kiki, Doreen, Mima na Irene.
Renee, Irene.
Ah, okay. I had an ex-girlfriend lakini anaitwa Irene. Ila you guys, Irene, mbona kama hamjatulia? Jamani, hii rangi yenu hii nani amewachagulia? Nani anaongea? Ready to mingle. Mama.
Amechagulia bi harusi.
Ah, hamjamuuliza kwa nini umechagua hii rangi?
Kwa sababu it's her favorite.
It's her favorite. Na mlivyoambia kuhusu hii rangi mliamua kusema mliipokeaje?
Yaani baada ya kuona gauni ina shape, si unaona mambo fulani. Kudamshwa sana. Tukaamua tuichukue.
How close mko na bibi harusi?
She's our sister.
Dada kabisa, dada mama mkubwa.
Dada kabisa, uelewi?
Dada kabisa. Jamani, are you married?
No.
Ready to mingle? Ready to mingle?
Not yet.
Ready to mingle?
Hell no.
Hell no.
Not really.
She's just ready to mingle. Okay, mna nini cha kumwambia bibi harusi siku ya leo?
Well, we love her so much. That's the first. Second, we wish her the best. And we just hope she has fun. That's it. It's a big day, so I hope she has fun. Nothing much, just fun.
Ikitokea kaka wa bwana harusi akakupenda sasa uolewe sasa, inakuwaje? Kwa hiyo uko sawa kwenda njia moja.
Nitaenda njia moja na dada.
Njia moja na dada uko lazima. Mnaambia you're not ready to mingle. Jamani.
She's ready to mingle.
Na mabega juu.
Wa bi harusi.
Kwa kaka bibi harusi.
Wa bwana harusi, wa bwana harusi.
Una nini cha kumwambia shemeji yako mtarajiwa kuhusiana na dada yako?
Okay, tunamkabidhi dada yetu. Cha muhimu tunashauri tu wapendane, wazidi kupendana na wazidi kumjua Mungu. Basi.
Ikitokea shemeji kakutumia message ya mapenzi, utamwambia dada? Hilo jicho, jicho, jicho.
I can't answer that.
No comment kwenye hilo. Mami.
Nitamwambia dadangu tena mi wa kwanza.
Utamwambia dada?
Nitamwambia ni ushemeji, mrekebishe tu. Maana naona anataka kula kuku na mayai.
Oh yeah, tuko na mtumishi wa Mungu, ni baba wa kiroho wa bibi dada Neema. Bwana mtumishi, shikamoo.
Marahaba, ujambo.
Jambo kabisa. Kwenye ulimwengu wa kiroho kabisa umemkuza Neema na imani hiyo. Je, ukiambiwa umzungumzie Neema, Neema ni mtu wa namna gani?
Ni msichana anayempenda Mungu, mwenye kupenda kumtumikia Mungu, mwaminifu katika maisha yake, ambaye amekuwa akiwatii wazazi na amekuwa pia akilitumikia kanisa. Ametumia muda wake mwingi kusoma na amefaulu vizuri na ametulia mpaka wakati ambao Mungu ameona vyema kumsaidia akapata mwenzi wa maisha. Kwa hiyo ni mtu wa namna hiyo.
Kama mtumishi wa Mungu, una neno gani la kuambia wale watu ambao wako nje, vijana wasiopenda labda kufunga ndoa, kutimiza ile amri ya Mungu na wanafanya zinaa nje? Una neno gani la kuambia vijana?
Kwanza ni muhimu wapate kufahamu, mbali na dhambi tu, lakini kuna ugonjwa wa ukimwi unaoua. Lakini maisha ya uaminifu na utakatifu utawaletea heshima katika maisha yao. Kwa hiyo ni muhimu sana wafike mahali pa kuwa na unyenyekevu, kutulia na kusubiri wakati wa Mungu ufike kwenye maisha yao.
Tuko na dada yake mwingine Neema ambaye naye amedamshi kiaina yake katika wale madada ambao walikuwa wanamwaga madolari.
Boss lady au nikuiteje cash madam?
Mimi naitwa Fatma Marande.
I say, nini siri ya mafanikio ya urembo wako na kupendeza?
Hamna chochote, ni baraka tu kutoka kwa Mungu.
Nguo yako imecost kama bei gani hivi?
Yaani ni pesa tu za kawaida, hazina gharama kubwa sana.
Okay, neno moja au mawili kwa mdogo wako.
Mdogo wangu Neema nampenda sana sana, nikisema sana namaanisha zaidi ya sana. Nampenda kuliko neno nakupenda. Tupendane na wadogo zangu wote, Neema na Sofia, nawapenda sana.
Sherehe mliandaa kwa muda mrefu sana. Je, mlichotegemea kukifanya ndio kimetokea ama kimekuwa zaidi au kimepungua?
Tulichotegemea kukifanya kimefanyika, tunamshukuru Mungu, hamna tusichotegemea kukifanya. Hicho mlichokiona ndio hicho hicho tulichotegemea kukifanya.
Kwa watoa huduma wenu wote ambao mmewaalika siku ya leo, nikizungumzia mapambo, MC, chakula, vyote vilienda sambamba.
Tunashukuru vyote vilikuwa vizuri, vimependeza, vyakula mmeviona vilikuwa vitamu. Kila kitu kimeenda sawa kama tulivyokipangilia.
Ni dada yake bibi harusi, mtanashati kazuri zuri, mambo
Salama salama, mzima.
safi mzima, pande za wapi? Dar South.
Mi natoka actually, naishi United States, lakini hapa ndo kwetu. Yeah.
Umekuja una muda gani?
Nimekuja tu juzi, nimeshinda jana, leo send off na naondoka Jumapili.
Kwa nini Jumapili usikie na sisi kidogo tudamshi kidogo?
Kwa sababu nina familia, kwa maana hiyo lazima nirudi nyumbani, watoto wananisubiri. Kwa maana na mume na watoto.
Nilikuwa nataka kujua kuhusu dress code yako, iligharimu kama shilingi ngapi?
Kusema ukweli, dress code naweza nikasema haijani cost much kwa sababu ya mwili wangu. Kwa maana hiyo mara nyingi watu ukiwa una mwili mdogo it's easy kufind nguo, especially Marekani. Kwa maana hiyo nimeenda tu, yani kitu kilichokuwa kigumu ni kutafuta rangi, kwa sababu mdogo wangu alikuwa specific anataka purple na blue. Kwa maana hiyo ndio ilikuwa kidogo ngumu, kwa sababu sasa hivi season zetu kule hawana rangi hizi. Kwa maana ndio ilikuwa ngumu, lakini kwa kusema ku spend a lot of money, not really.
Oh yeah, ni muda mwingine tena ambapo sherehe yetu imemalizika rasmi na Neema yuko nje kwa ajili ya wewe mtazamaji kukwambia nini amejisikia, alichokitegemea kwenye ukumbi ndo kimetokea. Neema, hongera kwanza.
Asante.
Umecheza? Okay.
Jitahidi.
Ulijipanga kwa muda gani?
We, yani leo leo tu, maana mimi ni mwoga sana, sema nimejitahidi nitafanyaje.
Leo leo. Okay, ulichokitegemea ndani sasa na ulichokiona?
Nahisi ni zaidi beyond na nilichotegemea ya.
Neno moja kwa wanakamati.
Nawapenda sana na nawashukuru sana. Bila wao isingekuwa hivi. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Okay, ni nini I mean, kubadilisha nguo, kuvaa nguo aina mbili tofauti kunakuwa na maana nyingi. Je, kwa upande wako ulimaanisha nini hasa?
Kwa upande wangu ilikuwa dada zangu wawili, mmoja alikuwa anataka nivae ile nguo ya kwanza, mmoja alikuwa anataka nivae ya pili. Kwa hiyo sasa kila mtu alikuwa na choice yake. Kwa hiyo kilichotokea, dadangu wa kwanza akasema ile nivae na hii nivae. Kwa hiyo ikabidi siwezi kuchagua nimwache dada huyu nichukue, kwa sababu dadangu anataka nivae ile, mwingine anataka nivae hii. Kwa hiyo nikasema okay, nitavaa hii moja ambaye anapenda dadangu mmoja, then nitavaa hii anapenda dadangu mwingine. Lakini nashukuru kwa sababu zote zimenipendeza kama unavyoona. Na mimi mwenyewe nimefurahi kwa kweli.
Kuna moja ambayo ilikuwa favorite yako, ipi?
Mimi nahisi zote kwa sababu hata ni kila mtu anashindwa kucomment kwamba ipi ilikuwa ipi.
Yeah.
Kweli kweli zote nilizipenda. Ingekuwa sijapenda moja ningesema hii siwezi kuivaa, lakini zote nimezipenda.
Okay, neno moja mawili kwa MC Dr. Cheni.
Dr. Cheni yuko vizuri, mimi nimependa kwa sababu ameweza kumanage muda. Ujue ni ma MC wachache, mambo yalikuwa ni mengi, lakini yeye ameweza kwenda on time. Kwa hiyo iko nimependa kwake.
Neno la mwisho.
Kwa
Yeye mwenyewe Dr. Cheni, nimekupa nafasi ya maneno mawili.
yani ni MC bora, kwa hiyo watu wamtumie sana.
Nikutakia siku mwema.
Haya, asante.